Ili uende mumoto wa milele, ili uende mumoto wa milele. Njo baraka za shetani zile, lakini Mungu hawezi kukubariki, hawezi kukubariki. Hizo baraka ni za kukuendelea kukufanya na kiburi, kusema mbona niko na maisha mazuri, mbona niko bien, mbona sikose kitu. Hizo haiko baraka za Mungu. Kenye kinakuchunga shetani anakuzuwalisha vile usiende kushuka kwa mzazi wako, juu ufanye nini? Wende mumoto wa milele, juu ukufe wende mumoto. Ndio maana shetani anakubariki hizo baraka, kwa maana kuko baraka za Mungu na kuko baraka za shetani. Sasa unapopata baraka za shetani, baraka za shetani ni za kukupeleka jehanamu. Baraka za Mungu ni za kufanya unatubu. Baraka za Mungu ni za kuonesha kama umekiri, umeomba msamaha, umeshuka, umenyenyekea. Maana wanyenyekevu wote njo benye biko na baraka za Mungu. Usipokuwa mnyenyekevu wa Mungu, hautapata baraka za Mungu. Unaikala uongeake na mama yako. Mama yako ni adui yako. Mama yako ni enemi yako. Auongeake na mama yako. Angalia miaka yenyewe kunaikala uongee na mama yako, hautapata kitu mu maisha yako. Ukiona mama yako anakufa, mama anakufa na hamuongeake naye, unapata shida mu maisha yako. Maisha yako yataisha uye kama unaenda mumoto wa milele. Hautaokokaka. Hata kama unaokokaka, utatengeneza na ule mama yako aye tena. Na ndio maana kama unajua kweli auongeake na mama yako, wende tafuta kokote kwenye mama yako iko. Hata akikuwa mbali, muite hata kwa telefoni, piga magoti, shuka, omba msamaha mama yako. Mwambie mama nisamee. Kama ulikosea mama yako, tafuta. Tafuta kitu, uza kitu, kama ni nguo, wende kwa mama yako, piga magoti, mwambie mama, na nashuka chini ya miguu yako, mama nisamee, mama yangu nihurumie kwa yote nilifanya. Mama atakusamee. Unakosa kazi, unaona kazi haikamatike, uza nguo, uza kama ni gari, inatokana na uwezo wako. Kama ni gari, kama ni nyumba, inatokana na uwezo wa mtu. Kama ni nguo, kama ni kilato, kiuze. Shuka mbele ya mama yako, mwambie, piga magoti, mwambie mama, niko chini ya miguu yako, mama yangu nisamee. Mama, kamata hii nguo ivale. Mama, kamata hii gari. Mama, kamata hii nyumba. Mama, unisamee, unibariki. Mwambie mama yako akubariki. Kikosa kazi, uza nguo, tafuta kitu kado. Hakuna mtu mwenye anaweza kulipa mama yake. Hakuna mzazi anaweza kulipa, mtoto anaweza kulipa mzazi wake. Tafuta tu kitu cha kufurahisha mama yako, maana unajua mama anapendaka hiki kitu. Tafuta hicho kitu, bebe ya mama yako. Piga magoti, mwambie mama, niko na miaka nisha tafuta kazi nakosa, mama yangu unibariki mama. Piga magoti hata kama unaongeaka na mama yako, ukiona vitu vinashindikana, nakwambia mama, Mungu anamusikiaka haraka sana. Mama, Mungu anamusikiaka sana. Na ndio maana batoto ya Mungu, ukiona vitu vinashindikana mu maisha yako, tafuta mama yako. Nilikwambia mama yako ni daktari wako. Mama yako iko na fungulo ya maisha yako. Mama yako ni baraka yako. Ukiona vitu vinashindikana, tafuta mama yako. Mwambie mama, uko wapi? Mama nashuka, mama nibariki mama. Mama nilishatafuta kazi nakosa. Nilishatafuta mtoto nakosa. Mama nibariki. Piga magoti, mama akubariki, akuombee. Mungu anasikia sana sauti ya mama. Mungu anasikia sauti sana ya mama yako. Na ndio maana Mungu alitoa amri akasema, heshimu mama yako na baba yako. Maana bo wazazi biko na fungulo ya maisha yako. Biko na baraka, banabeba baraka enye pastere hawezi kukubariki. Pastere hana baraka enye anaweza kukubariki. Hakuna mtumishi wa Mungu mwenye anaweza kukubariki baraka kama ya mama yako. Mbele ya kupatia mtumishi, wapatia kwanza mama yako. Patia wazazi wako wakule washibe. Uliona Yakobo. Yakobo wakati alitaka kufa, aliambia mtoto wake, alimwambia nini? Nipigie chakula, nataka kufa, nipigie chakula, chakula fulani yenye mimi napendaka. Unipigie gisi mimi napendaka, kisha nikubariki. Yakobo alitoa baraka. Alitoa baraka kwa ule mtoto Mwenye alikuwa mwenye baraka, hata kama baraka haikuenda kwa ule mwenye alikuwa anakusudia, kwa ule mwingine, wakati baba alikula akafurahi akashiba, alitoa baraka, na hizo baraka ule mtoto alizitembelea. Mama akitoa baraka kwa mtoto wake, nakwambia maisha yako itabadilika. Mama iko na fungulo, mama iko na fungulo ya maisha yako. Tengeneza na mama yako, ongea na mama yako, kuwa mzuri na mama yako. Mama yako asiende kukazi, asiende wapi, asifanye aksida hata mbalabala, wala mama yako asikufe hamuonge yake na mama yako. Mama yako asikufe na hamuonge yake. Mama yako asipate matatizo na hauko uke kusikia mama yako alikufa. Inaisha. Nani atakusamee tena? Hata unalilia maiti nisamee, hakuna tena. Unakuwa mtu wa kwenda jehanamu. Unakuwa mtu wa kwenda jehanamu. Nani atakusamee tena? Na ndio maana Bwana alisema kufa na ufe. Haiko mama yako ndio mwenye anakulaani. Kwa maana bengine batoto aseme mama umenilaani, mama umeshaka nilaani. Haiko mama yako anakulaani. Biblia iko automatiki. Biblia ni mambo ilishaka kuwa, hakuna mwenye ataivuta. Bwana alishatoa laana zamani. Kila tukanaye mama yake alaaniwe. Kila apigaye mama yake afe. Tena haiko hata laana, nakwambia ukufe, na unapokufa unakufa kifo cha jehanamu, kifo cha milele. Biblia ilishatoa laana zamani. Hakuna mama mwenye anaweza beba mtoto wake naye ni manti mtumbu, anamkomalisha, kisha mama atamke maneno mabaya mkinywa ya ule mtoto. Akose ule mama kwe mchawi, akose ule mama kwe mchawi, hawezi kuwa mama wa kawaida. Kila mama anapendaka aone mtoto wake iko na maisha mazuri. Kila mama anapendaka aone mtoto wake iko na baraka, mtoto wake anafanyikiwa, mtoto wake anaishi maisha mzuri. Hata kama mama hana, anafurahia kuona maisha ya mtoto wake naenda vizuri. Hakuna mzazi anaweza kulaani mtoto wake isipokuwa kama ni mchawi. Kwa maana mchawi akwake na huruma hata na watoto yake anabakulaka. Mulozi hata na watoto yake anabakulaka, hana huruma, akose ule wa vile. Lakini mama mzazi wa mtu hana uchawi, hana lolote. Aliyekuzala akakufikisha, akakubali mateso na mateso, akahatarisha maisha yake kukuzala, kisha kutakie mabaya? Hapana. Wakati unamtendea ule mama mabaya, hii neno iko humu inafiki na kukamata mara moya. Hii neno inafiki na kukamata mara moya. Pale pale unamutukana mama yako, unamusema mama yako mubaya, mama yako anakulomba chakula unamuima, mama yako anakulomba nguo unamuima, mama yako ni mgonjwa unashindwa kupeleka mama yako kwa hospitali, na uko na faranga, uko na faranga, uko na mapesa. Uko na mapesa, unakatala kupeleka mama yako kwa mganga kumupimisha mama. Kumbuka mama yako alipanaka nguo juu upate dawa. Mama yako alitoka televizio munyumba kaenda uzisha juu upone, bakutie serumu. Mama yako alienda kukopesha, alikula madeni juu weye upone, ulikuwa mungali mdogo mubebe. Mama yako alifanya bumalaya juu uishi. Mama yako alipigwa na babwana, alifanya bumalaya mubalabala, alienda tembea na babwana benye angepasha tembea nabo juu weye maisha yako iwokoke. Mama yako akikumbuka yale yote, weye haujue, lakini mama yako anajua kila kenye alifanya juu weye ukomale. Anajua makosa yote yenye alifanya, anajua benye alimkoseaka Mungu juu weye ukue gisi huko leo. Mama anajua alihatarisha maisha yake, alisema bongo, aliiba juu weye ukomale. Alikubali kudharauliwa, alienda sukuliana masahani, alienda kukopesha pesa juu utoke kwa hospitali. Lakini leo mama yako anakuwa njo adui wako wa kwanza. Mama yako anakuwa adui wako wa kwanza. Wewe hautamujaji mama yako. Mama yako hata akiwa mubaya, nyamanza kimya, usipeleke laana, hii andiko isikukamate. Fanya pare yako. Kama unaona kabisa mwelewani na mama yako, kuliko kumutukana, kuliko kumwambia maneno yenye haiwezekane, wala kumushola, wala kumusema mubaya na kudharau, afadhali wende mbali na mama yako. Kama unaona mwelewane, afadhali wende mbali na mama yako, wende mbali.
Ukuna mujulia tu hali, kuliko kutoa maneno mabaya juu ya mama yako, kuliko kumupiga makofi, kuliko kuongea kutelefoni unamukatia telefone. Unapeleka laana mpaka kukizazi chako na batoto yako na bajukuu bako bote batabeba ile laana ya kwako weye mwenye ulifanyia mzazi wako vile. Maana ile machozi ya mama yako, ile kunungunika ya mama yako juu yako weye, mama yako namkosea adabu, angala nasema huko kwa maneno tatu, mama akisema unamujibia, unamshinda, unamsukuma na kumsukuma. Bengine banafime ba mama yabo wanamkokota na manguo. Kufa na ufe. Biblia inasema kufa na ufe. Kufa na ufe. Mama wa mtu, mama yako, gusa vitu vingine vyote, usiguse ule mama. Kama unaona hautampa, muime, usimwambie maneno mabaya. Usimpige mama yako, usimkatie telefoni mama yako. Wakati unamkatia mama yako telefoni na uko unaongea, maana yake unamwambia mama funga kinywa. Unafungisha mama yako kinywa. Angala naongea na wewe ku telefoni. Alo mtoto wangu, biko ae. Mbona hivi na hivi mbila pa, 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 unakata simu. Vile unamwambia funga kinywa. Kufa na ufe. Laana automatike ya mubibilia inakukamata. Na batoto yako banabeba laana yako mama, hautabarikiwa na batoto yako hawatabarikiwa. Una laani na kizazi chako na bale batoto yako. Uko naambia batoto yako musiende kule kwa tate yenu, musiende kule kwa tate yenu, mwachane na ule tate yenu na tabia mbaya iko nayo. Unapeleka laana kwa batoto. Batoto yako batasuflire, batoto yako batateseka, batoto yako batapata amani, batoto yako batabeba ile laana yako weye mama, weye na batoto. Sasa kwa kuponesha kizazi chako, tafuta amani na mama yako. Tafuta amani na mama yako. Tafuta amani na mama yako. Unafanya miezi auongee na mama yako. Sasa mama yako akipatikana leo anakufa, utakuwa wa nani? Utaenda wapi? Utaenda kuomba msamaha nani? Unakosa amani mundoa. Unakosa batoto. Bengine biko wanasema oh, sizalaki. Au zalaki, aongeake na mama yako, bariere imefungwa. Na kukazi. Na benye unafanya na biashara bitaenda. Biblia inasema kufa na ufe, maana utakufa kila ngambo. Buzazi bwako butakufa, na ukizala batoto yako habatakufaidia. Ukikuwa na biashara hautapata faida, utatafuta kazi hautaipata, na ukipata hiyo kazi pesa hautazionaka, utateseka, na mwisho wa kuteseka unaenda moto wa milele. Kuwa makini. Tafuta amani na mama yako. Tafuta na amani na mama yako. Wende tafuta mama yako, hayakuwa too late, Jesus is coming. Yesu anakuja na mawingu. Hizo ni tabia za bale benye bayampa Yesu maisha. Ndio maana tunasema kuzaliwa mara pili. Unapozaliwa mara pili, unapozaliwa mara pili, hautakuwa na hizo tabia. Unapompa Yesu maisha yako, hizo tabia hautakuwa nazo. Maki hizo tabia ni za bale batu benye biko wanaenda mumoto wa milele. Ni bale benye habayajaandikwa katika kitabu cha uzima. Sasa ukitaka magharibi ya leo jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, wende tafuta mama yako, wende omba msamaha. Ona gisi wewe na bwana yako munyumba muelewani. Ona gisi ndoa yako imekufa. Ona gisi batoto yako habakuheshimu. Kumbuka benye ulitendea mama yako. Ukiona bitu abikamate, ukiona bitu abikamate, wende mwambia mama, nataka unibariki mama. Hata kama munaongeaka bien na mama yako, hata kama munaongeaka mzuri, ukiona bitu byako abikamate, something wrong. Tafuta kitu kenye mama yako anapendaka, wende tu piga magoti mbele ya mama, mwambie mama, nataka unibariki mama yangu, nilishatafuta kazi na ikosa, nilishatafuta mtoto na ikosa, mama sina amani, mama biko hivi, kukazi hivi uko wananikosesha amani mama, angalia hivi na hivi.
Mama yako atatia mikono juu ya kichwa chako, mama yako atakuombea. Na ukumbuke maombi ya mama ni maombi yenye iko pure, ni maombi yenye haina unafiki. Maombi ya mama inatokaka katika mtumbo, inatoka ndani ya roho. Haleluya Bwana. Maombi ya mama yako akikuombea haiko maombi ya mtu mwingine, haiko maombi ya rafiki yako, haiko maombi ya mtumishi wako, ya pasteur, haiko maombi ya nani, ni maombi ya mama yako, yeye aliyekutia mtumbo naye ni manti. Hiyo maombi inakuwaka ni maombi ya moto, inakuwaka ni maombi inatoka katika moyo. Na hiyo maombi mama akiombea mtoto wake, na mbingu zinapokea na mbingu zinasikia. Kwa maana mama taomba na ujasiri, mama taomba na machozi, atamulilia Mungu wake. Mama yako atafanya kifungo, atajiima kula. Mama iko kapable ya kujiima kula juma mzima, ili aweze kuombea mtoto wake, ili mtoto wake afanyikiwe, ili mtoto wake azale, mtoto wake apate kazi, mtoto wake apate maisha, mtoto wake apate kuokoka, amjue Mungu. Mama iko kapable ya kufanya yoyote, sio mtu mwingine, sio rafiki yako. Hapana kusamini barafiki kuzidia mama yako. Hapana kusamini mtu yoyote kuzidia mama yako. Usikubali mtu atasema mama yako vibaya. Usikubali mtu mwenye atatukana mama yako. Mama yako ni chombo, mama yako ni funguo ya maisha yako. Tafuta ule mama muombe msamaha. Tafuta ule mama mwambie akusamehe. Tafuta huyo mama mwambie akubariki. Hapana kulilisha mama yako machozi. Muko kartie moya na mama yako, hata yambo mupati yake. Mama yako anakuwa adui na hakuna kenye alikufanya. Hakuna, unasikia tu kumchukia mama yako. Unaenda unakufa, unakufa vile unaisha. Unaisha. Hata kama unaenjoy, unakula, unasema mie njo mie. Nakwambia unaisha. Unaisha. Mbingu zimefungwa juu yako. Benye huku unapata saini, shetani anakubariki. Shetani anakupa furaha ya muda mfupi. Hautafikisha miaka 100. Hautafikisha miaka 80, 60, hata kipande cha miaka ukiwa na 30, 50 hautaifikisha. Biblia inasema maisha yako yatakuwa mafupi. Anasema hautakuwa heri. Asema ukiwaheshimu utakuwa heri, utakuwa baraka, utapata vitu vyote. Maana kuna mate ya baraka yenye mzazi anakutemea. Furahisha mama yako, furahisha mama yako acheke juu yako, furahisha mama yako acheze juu yako, furahisha mama yako atoe machozi juu yako, afurahi akumbuke ile siku alikuzala. Furahisha mama yako, furahisha mama yako, mpe mama yako akule. Mama hataki tena vitu mingi. Hata ukitoa nguo yenye ulishavala unaambia mama vala, mama atashukuru. Mama yako hataki vitu mingi, mama anataka heshima. Mama yako anataka umulee kama bebe. Mama yako hana tena nguvu. Mama yako, angalia mama yako. Angalia mama, heshima mama yako. Heshimu mama yako, mtafute mama yako kwenye huko, kwenye iko. Mwambie mama nibariki. Mama yako akubariki, maisha yako yaende, batoto yako wabarikiwe. Pengine ulikoseaka mama yako waweza kumuomba msamaha, kwa maana kuomba msamaha ni karama. Bengine hawajui kuomba msamaha, anatukana mama yake, sa kidogo anapenda tu waongee na mama yake bila kumwambia tu mama nisamee. Ajue hata kama alikosea mama yake, hajui hata kama alimkosea, balikorogana leo wala jana balikorogana, banaikala siku tatu hawasemeshane, siku ine juma, kisha kukishapita mwezi banaanza ongea tu. Mtoto nakosa kunyenyekea kumwambia mama, nilikukosea unisamee. Hata kama mama yako anaendelea kukusemesha na ukumwomba msamaha, ile kifungo iko pale. Hata kama mnaongea na mama yako, kama tu hukuwezaka kuomba msamaha ya ile kosa ulimfanyiaka, ingawa mama yako atasema na wewe, ingawa mama yako atakufanyia hivi, ingawa atakuwa karibu yako, kama haukuweza kushuka na kuomba msamaha ya ile kitu kinye ulitendeaka mama yako, ujue kama ile kosa, ile laana ingali pale.
Barrière ngali nafungwa. Omba msamaha, mwambie mama nisamee kwa ile kosa yenyewe nilikukoseaka. Unisamee mama, unibariki mama. Shuka mu magoti ya mama yako. Hapana kuomba msamaha mama yako na unamsimamia. Muoneshe unyenyekevu ili mama aweze kukubariki, ili mama kusemee maneno mazuri. Kwenye utaenda tena kule ukwe mzuri, bwana yako akuone mzuri, bwana yako akupende, batoto yako bakupende, upendewe na kukazi. Omba msamaha, furahisha mama yako, chekesha mama yako, tia mama yako akuwe mwenye furaha juu yako. Lakini mama yako, jina yako saa yote iko mkinywa ya mama yako. Ule mtoto tena amenitoa tena machozi, huyu mtoto tena, huyu mtoto tena. Jina ya mama yako iko mkinywa ya mama yako saa yote, haiko juu ya uzuri, juu ya mabaya nyuko namfanyia. Mama analia. Ukiona mama yako anakufa, banamutia mushimo mu budongo, banamufunika budongo, na hauyapigaka magoti, hauyamwambia mama yako nisamee, unaisha, unaisha. Moto wa milele unakuchunga, utalungula moto milele na milele. Hata kama utaokoka, utaokoka, hautasamehewa. Ingali mapema unasikiliza hii sauti magharibi ya leo, tafuta amani na mama yako. Nani kama mama? Mama hawezi kulala na huyalala. Mama hawezi kubali kukula na huyakula. Mama anakubali kufa ili wewe uweze kuishi. Mama anaweza kubali kufa ili wewe uweze kuishi. Mama anafunga kamba mtumbo, sitakula, watoto yangu wakule. Mama anakubali kulala chini kusima, anatandikia watoto mulale hapa. Mama wa mutu, yo upendo wa mama na mtoto. Nani kama mama? Nani kama mama? Baimbaji wanaimba ule kama Mboni Mwaitega aliimba mwimbo kasema mama, aliimbaka ile mwimbo. Sijui kama nitaipata hapa, watoto ya Mungu. Msikie watu wenyewe wanajua samani ya wazazi. Sikia kidogo tu, nataka tu sikie wenyewe banaimba juu ya mama.
Move, manage, and grow your money. Remitly keeps up with your global life.
Sikiliza tu kidogo hapo.
Lina faida zake, ili neno nisomee, ndugu yangu litumie.
Mama, heshimu mama yako. Heshimu mama yako. Sikiliza. Batu wenyewe wanaya samani ya mama. Ingoro wazarau wako.
Imeandikwa waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka. Imeandikwa waheshimu baba na mama. Vijana wengi wanamheshimu baba peke yake, kwa kuwa mama ni mpole, wengi wanamdharau. Kuna tena
Unacheza na wako mama, baraka yako hiyo.
Ni mama yako, usimkingie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama unamzidi elimu, ni mama huyo.
Ni mama yako, simunyoshe mama yako kidole, situkane mama yako.
Ni mama yako, usimkingie ngumi.
Yo.
Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama unamzidi unene, ni mama huyo. Oh, mama, la, la, la. Mama, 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 we. Uwezo wa kukulipa sina. Mama, kwa taabu ulininyonyesha. Mama we. Namwomba Mungu akupe baraka. Mama,
Ombea mama yako.
oh mama,
Yo. Haleluya.
oh mama, ay, mama, ay. Mama yako alinusurika kufa wakati unazaliwa wewe dada, aliweka roho mkononi wakati wa kuzaliwa kwako kaka. Mama yako alinusurika kufa wakati unazaliwa.
Nasikia mama, ndio mambo ya mama huyo. Usimfanyie mama yako kidole hivi. Uko nani we? Usimtukane mama yako. Mwambie Mungu, bariki mama yangu. Kokote kwenye uko, Baba bariki mama yangu. Leo kama niko hivi ni mama. Leo kama niko na watoto ni mama yangu. Leo kama niko na ndoa ni bwana, ni mama yangu. Kama leo niko natembeza hii gari ni mama yangu. Kama leo niko na hii maisha ni mama yangu. Angenilea vibaya, angenitupa, angetoa hii mimba, ningelikuwa wa nani? Mama, usinyoshee kidole mama yako. Hapana piga mama yako. Hapana sukuma mama yako. Hapana katia mama yako simu. Mama yako ana ufunguo wa maisha yako. Usikubali kokote kwenye huko, wende omba mama yako msamaha. Tengeneza na mama yako. Hapana kufanya buadui na mama yako, hata kama ni mubaya. Hata kama mama yako unasema tabia zingine za mama haikuangalie weye, fanya pare yako. Fanya pare yako, acha Mungu ye peke atadili na mama yako. Kwa maana kuko andiko hapa Biblia inasema, na wazazi msiwachokoze watoto wenu. Mungu anaiwa vile. Kama mama yako anakuchokoza, weye usimrudishie mama yako, maana hauna droit ya kurudisha mama yako. Hata kama alifanya mabaya, hauna droit. Hakuna kwenye Biblia inasema seme mama yako akikuchokoza umrudishie wala umpige mama yako. Hakuna kwenye neno linasema. Kenye utafanya wewe ni nini? Utakamata ngambo yako, fanya benye unapasha, mupe heshima, mupe benye mama yako anataka. Lakini batufie ba mingi, batoto leo banashindikana. Batoto abana heshima kwa bazazi, banatukana bazazi, banafanyia bazazi yabo bitu benye bina maana. Uko na muteta mama yako na ikalo na muteta muzazi wako, ni laana. Hata kama mama yako hajue, kule kwenye uko na muteta na mama yako hajue, Mungu anafunga bariere maisha yako. Mungu anafunga baraka za watoto yako, anafunga baraka za maisha yako. Anasema kufa na ufe. Gusa vitu vingine, usiguse mzazi wako, usiguse huyo mama. Huyo mama ni hatari sana. Huyo mama ni hatari, huyo mama hagusi wake, mama hagusi wake. Lakini batu jua bamujue Mungu, jua abakuzaliwa mara pili, abayampa Yesu maisha yao, banacheza na wazazi wao, banacheza na mama yao. Mtoto wa miaka 15 iko anasimamia mama yake. Mtoto wa miaka 12 anasimamia mama yake. Mama yake hawezi kusema, anamwangalia mama yake jicho mubaya. Bengine anamwangalia mama yake anatema mate. Bengine biko anasema achana na ule, achana na ule, achana na ule mama.
Huku unaambia mama yako asiachana na ule, unabeba mikoshi laana. Uko na laana. Uko na laana, shetani anakudanganya. Shetani anakudanganya, unapeleka laana. Na hiyo laana haiko mama yako ndio alikupa hiyo laana. Inaandikwa mu Biblia, Biblia inasema kufa na ufe. Iko automatique, maana ukikosea mama yako pale pale unapata laana. Ukikosea mama yako pale pale laana. Ukitukana mama yako pale pale, maana maisha yako inafungwa. Maana ulienda kugusa kwenye kugusi wake. Kunafanya bwadui na mama yako, rankine na mama yako, wenzako balishaka bazika ba mama yao, biko wanatafuta kwenye but biko wanasema Mungu wangu ningepata hata mama yangu kwa hii wakati niko nayo. Kwa hii wakati niko nayo mamangu angelikuwa nimuuzie hata nguo na yeye ivale, nimupe chakula mamangu akule, nimulalishe mama yangu karibu yangu, nibembeleze mama yangu. Unapata neema, mama yako angali mzima, unacheza naye. Uliza benye balishafisha ba mama yao. Uliza na bala mukoshi mama yako akukufie mubaya, mama yako akufe na hasira yako. Uko na maana hauna bahati mu maisha. Hauna bahati mu maisha. Hauna bahati mu maisha, unapasha kujikaza sana, tengeneza na mama yako. Na Mungu atakubariki, kizazi chako kitabarikiwa. Kama kuko bitu benye biwezekani mu maisha yako saa hii, unaposikia hii sauti, wende tafuta kitu kenye mama yako anapendaka. Wende piga magoti kwenye mama yako iko. Mwambie mama nisamee, mama nibariki, mama yako akubariki, mama yako apige magoti akuombee. Hata kama mama yako anakuombea, baba samee watoto yangu, baba samee mtoto wangu. Kama uyakuya kumuomba msamaha mama yako, hautasamehewa. Hautasamehewa. Mama anakuombea msamaha juu yeye amezaliwa mara pili. Mama yako anakuombea msamaha juu anakupenda. Upendo wa mama na mtoto utaipimanisha na nini? Mama na mtoto, hata mtoto akosee mama mara ngapi, mama anasikia kupenda tu mtoto wake. Hata kama unamtukana ule mama yako, anasikia kukupenda tu. Hata unamupiga mama yako makofi, anakupenda tu. Hata unamuima chakula, mama hawezi penda asikie ulipata shida. Hata unamfanya yeye mama yako, hawezi penda asikie huko unalia, anasikia tena uchungu. Hata kama umsemeshake tena, hata kama msemeshanake, anapenda tu asikie biko aye kule, bali lamuka aye biko sawa, seme biko sawa. Mama roho inaingia mtumbo. Hata kama umuongeleshake mama yako. Oh mama, mama, mama. Hatupashe cheza na wazazi yetu. Hatupashe cheza na mama yetu. Usicheze na mama yako. Mama ni kitu kingine kia spesiale. Mama ni kitu kinashinda vitu yote. Mama yako ni kitu kia spesiale. Utapimanisha mama yako na nani? Mama mwenyewe unaweza kumutukana saa hii, unamutemea mate, unamwacha, unamuwasha na makofi, lakini tena anakuombea, lakini tena apende asikie uko na ulipata shida. Mama yake ya mtu. Kuwa makini. Mimi nimefika mwisho ya neno yangu ya siku ya leo. Mungu akubariki sana. Sikiliza hii sauti ya leo. Ikiwa uko na matatizo na mama yako, tengeneza kwa mama yako. Ikiwa mama yako alishakufa, utafanya nini? Na huko unalia machozi wa kusamehe. Tafuta hata mkubwa yake ya mama yako, ala mloko wake ya mama yako. Na kama mloko wake ya mama yako haiko, wala mkubwa wake ya mama yako haiko, tafuta hata mama umoya mzee. Tafuta mtu mwenye iko sawa sawa na mama yako. Wende mutafuta kile kenye ungepatia mama yake, mupe ule mzee. Mwambie ule mzee, mwambie mama, mama yangu alikufa, nilikosanaka na mama yangu. Nilikuwa siyatengeneza na mama yangu. Naomba unisamee. Naomba unisamee pahali ya mama. Nimemkoseaka hivi, nikamkosea hivi, nikamkosea hivi. Kumbe naomba unisamee. Kamata na hii kitu kenye niko nacho, ukwe mama yangu.
Pahali ya mama yangu na kuya unibariki. Ule mtu mwenye iko sawa mama yako atakusamee, na kule kwenye mama yako iko atakusamee. Mungu atafungula ile bariere, kwa maana umeonesha ile unyenyekevu. Mungu anafika naona, anasema mama yake angelikuwa angelifanya hivi hivi. Sa kama anafanyia huyu mtu iko saa vile mama yake, anamuletea kile kitu kenye alipasha letea mama yake, na ananyenyekea mbele ya huyu mama na anajitambua, anasema yale makosa, Mungu anafika anafungula milango ya baraka. Ule mama mwenye ulipatia vile vitu na haiko mama yako, atakuombea msamaha, atakwambia mtoto wangu ninakusamee, na mama yako akusamee, na Mungu akusamee. Barikiwa. Kila kenye utagusa ubarikiwe. Batoto yako babarikiwe, ubarikiwe kukazi, ubarikiwe katika ndoa yako, uzao wa tumbo lako libarikiwe. Ataanza kukubariki na milango inafunguka. Lakini usipofanya hivyo, milango yako inafungwa, na ikifungwa unaenda mumoto wa milele. Ni zambi enyewe unakatala kutubia. Na kutubu hiyo zambi sio kuitubu kupiga magoti mbele ya Mungu. Tafuta mtu iko sawa mama yako, tubu ile zambi mbele ya ule mama na umupatie ile sadaka yenye ulipasha patia mama yako, umupatie ule mama. Atafungula milango yote. Muzazi mwenye iko sawa mama yako naye ni muzazi, wende piga magoti kwake, atakusamehe, atakuombea msamaha kwa mama yako, atakuombea msamaha kwa mama yako, atakuombea msamaha kwa Mungu, atakubariki, maana naye ni muzazi, na baraka zako zitakufunguliwa na mbingu zinakusamehe, maana umezaliwa mara pili na umejitambua. Ile kosa Bwana ataivuta, haitakuwa tena, laana hautatembea nayo tena. Na ndio maana kuwa makini na kuishi na mtu mwenye iko na laana mama yake. Kuwa makini kutembea mugari na mtu mwenye iko na laana ya mama yake. Kuwa makini kufanya biashara na mtu, kuchanga biashara na mtu mwenye iko na laana na mama yake. Kuwa makini na kufanya chochote na kutembea na mtu mwenye amelaaniwaka na wazazi yake. Ule mtu anaweza kuwafanyia aksida. Iko kama vile Yona. Yona alienda, Bwana anamwambia ende kumtumikia, Yona anakimbia. Wakati Yona alikimbia mwa ile mashua, nini ilipitikana? Zarua batu bakatupa na vitu vyao. Zarua batu ikataka kuzama. Wakati ilitaka kuzama, mwe peke mnajua historia gisi iko kama mnasomaka Biblia. Alikia kujitambua akasema ni juu yangu ndio maana mashua inataka kuzama. Kumbe munitupe mumai. Juu ya mtu moya batu wanataka poteza maisha yao. Juu ya mtu moya batu wanatupa biashara vyao. Bato inataka kuzama inayala batu juu ya mtu moya. Ndio maana tuwe makini. Ukijua huyu mtoto mwenye mtu wowote ule mwenye iko na laana na wazazi yake, wala asikie kukusumulia sasa, unajua mimi na mama yangu atuonge yake, ule mama yangu mie simutakake kumuona, hange na ule mtu simusapoti, mukemeye, mwambie wende, nitabakia natembea na weye, nitafanya biashara na weye, ulishaenda kutengeneza na mama yako. Juu nikibakia na weye, usiye kufanya na mimi biashara yangu vinaribika, wala na mimi napata aksida juu yako weye. Usitembee na mtu wa laana, mtu mwenye hana heshima kwa wazazi yake, hapana kukula hata naye. Mtu mwenye hana heshima kwa wazazi yake, hapana kufanya naye biashara, hapana kufanya naye dili, hapana kutembea naye hata mugari, hapana kuvoyager naye kama unamjua. Kwa maana ule mtu iko na laana juu yake, munaweza poteza maisha moye wote. Juu yake unaweza poteza biashara yako, juu yake unaweza poteza maisha yako, juu ya ule mtu mwenye iko anatembea na kilaana kumugongo. Na Mungu awabariki sana. Tafuta mama yako, tengeneza na mama yako, heshimu mama yako, heshimu mama yako. Hakuna baraka utapata hata uende kwa pasteri. Uende tu kwa pasteri, mwambie pasteri, maisha yangu kama ni mtumishi wa kweli, atakwambia uende tengeneza na mama yako. Uende tengeneza na mama yako kisha ukuye hapa. Kwa maana uko na laana ya mama yako. Pasteri ye peke anajua naye thamani ya mama. Hawezi kukwambia achana na ule mama yako kuya mimi nikuombee tu vyote vitaisha. Hakuna maombi yenye pastor anaweza kukuombea. Kama ni mtumishi wa kweli, atakwambia uende tengeneza na mama yako kisha ukuye. Kumbuka Biblia inasema unapotoa sadaka yako, angalia ulikosana na nani, kisha uende utengeneze, kisha ukie kutoa sadaka. Na Mungu awabariki sana. Ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni neno yenyewe nilikuwa naletea batoto ya Mungu, tusikie kwenye Tuko tunakosa haya yote, tuko tunayafanya mumanyumba, mumafamilia, hatutamuona Mungu, hatutanyakuliwa. Tusiponyakuliwa na Yesu jua hizi tabia, hatutamuona Mungu. Kila siku mimi nakuweka kuongea maneno, ni ile matabia ndio itatufanya tunamuona Mungu. Juu hizo tabia zikikuwa mbaya hatuendi. Tabia zikiwa mbaya hatuendi, hata tunatoa sadaka, hata tunaimba, hata tunasema kwa lugha, tunaomba, hatutaenda fasi. Hatutaenda fasi juu ya matabia, kwa maana Biblia iko inaangalia imani pasipo matendo imekufa. Na Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Nataka komenti yako. Ukikuwa na ulizo, uliza, nitakujibu. Na Mungu awabariki sana. Nawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni Mama Liniona. Shalom.